Zoba, Watagazoba, Watagazoba.
Rais wa kundi maarufu la muziki la Tip Top Connection lenye makazi yake Manzese jijini Dar es Salaam, Madee ameeleza kuwa alikuwa akitamani sana kuzifuga nywele kwa kipindi chote hicho katika game ya muziki kwa takriban miaka 14 sasa. Madee anayefanya poa sana katika sekta ya muziki nchini ameongea na E-Newz kuwa alikuwa akitamani sana kuzifuga nywele zake kutokana na ukweli kuwa anapenda kufanya mabadiliko ya kubadili muonekano wake.
Sikuwahi kufikiria kama nitaulizwa eti mtu ananiambia eti kwa nini unyoe nywele zako? Hizi nywele hizi yani ndio mabadiliko yenyewe ambayo mimi nilikuwa nataka. Wakati na rap nini sikuwa hivi, unajua nilikuwa na nywele ndogo kama zako. So nilivyoamua kuchange aina ya muziki wangu nikaamua kuchange na image pia. Kwa hiyo nimechange image, sasa hivi niko na nywele hizi mwenyewe naziita crazy hair. Nazipenda kuliko kitu chochote ambacho kiko kwenye mwili wangu. Nitakachokifanya nini ni kuzitengeneza tu zinakuwa sawa. Unavyoziona hivi ziko timtimu, usizani labda timtimu hazina matunzo, no. Hizi kila siku zinatumia mafuta yake, gharama yake kubwa kuliko hata ninavyokula.
Aidha, Madee hakuacha kugusia kuhusu mipango yake ya kufanya ngoma mpya na kundi maarufu la TMK Wanaume Family kilichorekodiwa na producer Shadrack Wilson Mongi aka Shady Clever kutoka Burn Records iliyopo Tabata jijini Dar es Salaam.
Watu wa East Africa wakae tayari. June, nasema tena June 27 mdundo mpya wa Madee unadondoka, watu watapokea tu kama wanavyopokea ngoma zingine. Miruko ile ile tu, mi club bang nini, mitaa ndo sasa hivi muziki huo unaelewa. Kwa ndo vitu ambavyo vinakuja. Ngoma mpya ya Tip Top Connection na TMK inakuja pia.
Kwake mdogo taneno lutinko tafuse mboko.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Hardly hivi sasa amebadili muziki wake na kuongeza zaidi vionjo vya muziki wa Kongo, akiachia kichupa chake kipya cha jina la We Ni Wangu alichomshirikisha msanii wa kundi la muziki wa dance la Kudo Impact J Love. Hardly anayesimamiwa na Mpochizi Entertainment chini ya Madam Fina ameongea na E-Newz kuwa hiki ni kichupa chake kipya ambacho kimeweza kumweka katika nafasi nzuri, kwani tayari amepanga kufanya kolabo na wasanii kadhaa wa muziki wa kizazi kipya nchini.
Kichupa nimefanyia Uganda na nimefanya na kampuni ya Kim. Kwa hiyo kichupa ni kipya kabisa, lakini ni product ya Tanzania. Unajua, nimemshirikisha J Love ambaye ni captain wa Kudu Impact kwa sasa, ni Mkongo. So ni kichupa kipya ambacho sasa hivi kiko sokoni. Nyimbo zangu nyingi na nachanganya lugha yangu ya Kiganda. Kiukweli sasa hivi ninakuja na staili mpya inaitwa Bongo East African Flavor. Yaani ni ladha za Bongo na East African Flavor. Matarajio yangu, yaani lengo langu ni muziki kufika mbali. Napenda kufanya nyimbo na Alikiba, Lady Jaydee, yaani ni watu ambao mimi nawapenda sana.
Kundi maarufu la muziki nchini Rwanda, Kigali, yeah, Makuru Makuru people litwalo Urban Boys hivi sasa baada ya kufanya maonyesho kadhaa muziki wamejipanga kujiendeleza kimataifa zaidi. Kundi hilo limeanza kujiimarisha zaidi kwa kuanza kurekodi wimbo mpya na nyota nchini Nigeria Iyanya, kibao kiitwacho Tayari ambacho kimeanza kutikisa katika vituo mbalimbali nchini humo. Mmoja wa memba wa kundi hilo Humble Jizzo amesema kuwa hii ni hatua moja kubwa katika kundi lao kurekodi na mkali huyo kutokana na ukweli kuwa si rahisi muziki wa Rwanda kufikia hatua ya kilele cha muziki wa kimataifa. Pata kibao hicho Tayari. Amakuru.
Hizi kazi sio kazi, hasa kwa chapa kazi. Kikubwa ninachofanya kwa kwepa mapaparazi, najua wanaumia mpaka leo bado nipo. Nimejifunza mengi, mojawapo kuishi simple.
Ah, man, bada big up up, yo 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 yo, niko hapa na mzee Madee.
Yo man, bwana, E News.
Yeah, ndani ya nini? Yeah, keeping it real baby. Hala 5 chezea Nyalifa.
Huwezi chezea Nyalifa wewe, utalala uani.
Boom.
Yeah, ni furaha ambayo unapata hapa kupitia East Africa TV. It's me Dominic Nyalifa, ni siku ya Sunday. Yeah, it's a lovely Sunday, blessing Sunday. It's me Dominic katika Sunday nzuri kabisa yenye baraka tele. Kuna baby drama katika Alpha Vyetu anasema, "Hi East Africa, well, my name is Anna from ACT Chuga. I like to say hello to my mom Fatma Msuya, my bro Alin Josias, my sisters Lucy, Ayi, Irene and Sam wherever they are. Don't you dare mess up with this kipindi. Chezea. Shh, nasukwa. Hala Nyalifa anasema hala my baby Anna, you look great baby. Suka vizuri nikuone kesho." Kuna brother mwingine anasema aitwa Gabriel Robert from Moro Town. Kulamka, Chiwaso, Chichi, mpo huko Moro. Na Paula 5 washikaji zangu wa nguvu CB na wote hapa TZ. Nyalifa kaka tunaikamata vizuri kabisa EATV pande za Moro. Kaka EATV ndio mpango mzima. Hala 5 hapo sana, big up sana huko Moro Town au sio? Brother na style yake nyingine Paula 5 au sio? Anasema E-Newz, my name is Juma Michael, mwanaharakati from Nzega Tabora. Hala 5 to Joshua Turuka, Juma Lukoba, Ima Sadala, Boaz Karanja na wote wananifahamu. E-Newz ndio habari ya mjini bwana, ndio habari yenyewe, usichezea E-Newz. Brother mwingine anasema, what's up East Africa, it's your boy Steve Silas from Arachuga na pala baba yangu Silas Paul, mama yangu Regina Rifle, kaka yangu Isaiah Silas na mdogo wangu Prince Silas. E-Newz ni shida. Thank you very much, my brothers. Have a nice Sunday and keep on watching your station. That's EastAfricaTV in pamoja tunakamata, au sio? Video hala 5 yetu kwa siku ya leo.
Yo, ni aje wana Afrika Mashariki, kama kawa kama dawa. Mi naitwa Izo Genius Wanabata the President kutokea pande za Dumila Town. Burudani sehemu ya maisha yetu, that's why tunaangalia E-Newz ya EATV, the number one news channel. Hala 5 mia.
E-Newz.